4, 3, 2, 1. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye!
Na mtazamaji, safari ya kilomita 444 iliyoanzia Dar es Salaam hatimaye imetamatika jijini Dodoma, mahala ambapo linafanyika tukio kubwa la kihistoria lenye kuvuta hisia za Watanzania wengi, hasa wana Dodoma, kama ambavyo nashuhudia katika picha hapo, namna ambavyo wananchi wa hapa Dodoma wamejitokeza kuungana na Mheshimiwa Rais katika kuandika historia hii mpya. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mgeni rasmi katika uzinduzi wa huduma za usafiri wa reli kupitia treni za kisasa zenye kutumia umeme amepata nafasi ya kuzungumza hapa na amezungumzia na kuipongeza TRC kwa kutekeleza maagizo yake ambayo aliyatoa katika hotuba yake ya kufunga mwaka 2023 ya kuanza uendeshaji wa reli ya kisasa kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Lakini pia vile vile Mheshimiwa Rais ameeleza namna ambavyo mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa utekelezaji wake ulivyofanyika hatua kwa hatua kutoka awamu moja mpaka nyingine ya uongozi wa taifa hili la Tanzania.
Ndugu zangu, mnamo tarehe 31 Disemba mwaka jana, wakati natoa salamu za mwaka mpya, nilitaka Wizara ya Uchukuzi kuhakikisha kuwa na shirika la reli kuhakikisha kuwa safari za treni ya SGR kati ya Dar es Salaam na Dodoma zinaanza kabla au ifikapo Julai 24. Leo tukizindua ni tarehe 1 mwezi wa 8, lakini tarehe 25 shirika hili lilikuwa tayari kuanza safari zake. Nilitoa maelekezo hayo kutokana wakati ule kulikuwa kuna kubadilika badilika kwa tarehe za kuanza safari hizi, lakini kwa leo nitumie fursa hii kuipongeza wizara, bodi ya wakurugenzi na management ya shirika la reli kwa kujipanga vizuri na kuzingatia maelekezo hayo. Niwapongeze pia washauri elekezi na wakandarasi kwa kuielewa dhamira yetu ya kutaka uwekezaji huu uanze kunufaisha wananchi. Kwa wote hongereni na asanteni sana. Historia ya ujenzi wa reli hii SGR sio tu inatoa tafsiri halisi ya kazi iendelee, bali pia inatukumbusha kuwa maendeleo ya nchi ni hatua. Kwenye safari hiyo, kila awamu ya uongozi na mchango wake. Mwaka 2001 hayati Rais Benjamin William Mkapa alituongoza kuandaa dira ya maendeleo ya miaka 25 iliyodhamiria kujenga Tanzania yenye uchumi imara na shindani. Dira hiyo pia ililenga kuwa na uchumi wa Tanzania uwe na miundombinu itakayotuwezesha kufikia malengo yetu kwenye sekta mbalimbali. Aidha, mwaka 2002 hayati Rais Mkapa alishiriki kwenye majadiliano na marais wa Kenya na Uganda kupitia Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo pamoja na mambo mengine walikubaliana kuhusu hitajio la kukarabati reli zilizokuwepo na kujenga reli mpya ili kukuza biashara na kuunganisha nchi hizo. Alipopokea kijiti cha urais, Rais mstaafu Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alifanya tathmini ya utekelezaji wa dira na kuamua serikali kuwa na dira hiyo itekelezwe kupitia mipango ya miaka mitano mitano. Mheshimiwa Kikwete alitekeleza mpango wa kwanza ambao pamoja na mambo mengine ulitoa kipaumbele kwa ujenzi wa reli mpya itakayounganisha maeneo ya kimkakati kiuchumi. Hivyo, chini ya uongozi wake, serikali ilifanya upembuzi yakinifu na tathmini ya kina ya ujenzi wa reli hii ya SGR. Na tathmini hiyo aliikabidhi kwa mrithi wake. Naye hayati Rais John Pombe Magufuli aliposhika hatamu za uongozi, alianza utekelezaji wa mpango rasmi wa mradi huu kwa vipande viwili, Dar es Salaam hadi Morogoro na Morogoro hadi Makutupora. Kwa historia hiyo fupi, niwaombe muungane nami kutambua na kupongeza mchango wa watangulizi wangu wote katika mradi huu. Nawaomba sana tuwapigie makofi mengi sana. Tanzania oye!
Na mtazamaji, katika hotuba yake pia Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesisitiza juu ya ulinzi na usalama wa miundombinu na vifaa vya reli hii ya kisasa ya SGR. Lakini pia vile vile amesisitiza kwa watumishi wa shirika la reli Tanzania TRC kuhakikisha ubora wa huduma katika viwango vya kimataifa, pamoja na mambo mengine ambayo ameeleza kama maelekezo kwa shirika la reli Tanzania TRC.
Najua kuwa mradi huu hadi utakapokamilika, kama alivyosema waziri, utaigharimu serikali dola za Marekani bilioni 10, sawa na shilingi trilioni 23.3. Nami namuomba Mungu bakia gharama hiyo hiyo, sababu likitokea lolote ikiongezeka ni kazi upande wetu. Hivyo basi fedha hizi ni nyingi sana ndugu zangu, hivyo tuna wajibu wa kuitunza reli hii au mradi huu na kuulinda. Na hapa nizungumze na vijiji vyote vilizoko vinavyopitiwa na reli hii. Wakati tunakuja nimeona uwezo wa TRC hadi sasa ni kujenga uzio wa waya ambao wameujenga, lakini nilikuwa nazungumza na mtendaji mkuu wa TRC, sasa baadhi ya watu wasiotutakia mema wanakwenda kukata waya zile kwa madhumuni wanayoyajua wenyewe. Kwa nizungumze sana na wananchi wote, hasa wanaoishi maeneo haya reli inakopita, twende kutunza na kulinda mradi huu. Tuitumie kikamilifu vile vile kwa ajili ya uzalishaji mali na kujiongezea kipato. Tusipofanya hivyo, wenzetu majirani wanaweza wakaitumia na wakanufaika wao, na sisi tukawa watazamaji, wakati sisi ndio wamiliki wa reli hii. Kwa upande wa watumishi tuliowakabidhi dhamana ya kusimamia na kuendesha shirika la reli, kwamba SGR inakuja na mabadiliko na mahitaji tofauti katika uendeshaji. Hivyo inatulazimu kuwa makini zaidi katika usimamizi na kuzingatia viwango vya kimataifa. Nilikuwa naongea na mtendaji mkuu na akaniambia watalii wanaokwenda Mikumi sasa hawachukui tena ndege ndogo, wanapanda SGR mpaka Morogoro, wakitoka pale wanachukua gari, mabasi ya kati, wanakwenda zao Mikumi. Kwa hiyo hakikisheni huduma zinazotoka mle ni za kiwango cha kimataifa.
Naam, mtazamaji, kama ambavyo unafahamu, mpaka sasa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatekeleza mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa kilomita zipatazo 2102 ikiwa ni awamu ya kwanza na ya pili. Hii inaiweka Tanzania kuwa nambari moja ama kinara katika ujenzi wa mtandao mrefu zaidi wa reli ya kiwango cha SGR barani Afrika. Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa amezungumza juu ya thamani ya uwekezaji wa serikali katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR na mchango wa serikali ya awamu ya sita katika kulifanikisha hilo.
Pili, ninapenda kwa dhati kabisa kukushukuru wewe Mheshimiwa Rais kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika hafla hii ya uzinduzi rasmi wa safari za treni za SGR kutoka Dar es Salaam hadi Dodoma, licha ya shughuli nyingi ulizonazo. Mheshimiwa Rais, sisi leo hatuna maneno mengi, lakini kwa niaba ya wizara ninaomba nikushukuru kwa mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, mpaka sasa kiasi cha shilingi trilioni 10.8 kimewekezwa kupitia mikataba ya ujenzi wa reli hii, ambapo kati ya fedha hiyo serikali ya awamu yetu awamu ya sita ambayo unaiongoza imegharimia shilingi trilioni 6.83 ambazo ni sawa na takriban asilimia 68 ya fedha zote zilizowekezwa kwenye mradi. Pili, katika kutekeleza au utekelezaji wa mradi huu, serikali yetu ya awamu ya sita imekamilisha vipande viwili vya ujenzi wa reli kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma vyenye urefu wa kilomita 722 ambavyo leo tumefanya uzinduzi rasmi. Tatu, serikali yetu ya awamu ya sita imeanzisha ujenzi wa vipande vitano vipya vya reli vyenye urefu wa kilomita 1560 kati ya kilomita 2102 ya ujenzi wa reli yote. Mheshimiwa Rais, ujenzi huu unaifanya reli yetu tunayojenga ndiyo itakuwa reli ndefu zaidi barani Afrika ambayo inatumia nishati ya umeme.
Hongera sana Mheshimiwa Rais, na tunakushukuru sana kwa maoni yako.
Na mtazamaji, kama ambavyo unafahamu, huduma za reli ya kiwango cha SGR kwa kutumia treni zinazotumia umeme ilianza kama uendeshaji wa awali Juni 14 mwaka huu 2024 kwa kuanza safari za Dar es Salaam mpaka Morogoro, na hatimaye tarehe 25 ya mwezi Julai mwaka huu safari za kati ya Dar es Salaam mpaka hapa Dodoma zilianza ikiwa ni uendeshaji wa awali kabla ya huduma hii kuzinduliwa rasmi. Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ameeleza hilo na namna ambavyo mwitikio wa abiria umekuwa mkubwa, hali kadhalika mapato yaliyopatikana katika kipindi hicho.
Mpaka sasa Mheshimiwa Rais, kwa maana ya Dar es Salaam Morogoro, Dar es Salaam, kile kipande cha Dar es Salaam Morogoro, tumesafirisha abiria 160,000 ambao mapato yake Mheshimiwa Rais tumepata bilioni 2.4. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa hivi karibuni kuanzia tarehe 20, na hii nazungumzia Mheshimiwa Rais ni tarehe 28 mwezi wa 7. Lakini na hivi karibuni tulipoanza kipande hiki cha Dar es Salaam Dodoma kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 28 mwezi wa 7 tumesafirisha abiria 28,600. Na hii Mheshimiwa Rais imetupa pesa milioni 700 na milioni 744. Na Mheshimiwa Rais, ukiangalia katika hali ya kawaida kwa maana ya majumuisho yetu yote tumesafirisha abiria 188,000. Kwa maana nyingine, kwa siku Watanzania wenzetu wanatumia treni hii 7,000, zaidi ya 7,000. Na hii ni mwitikio mkubwa sana Mheshimiwa Rais, kwa maana kwamba njia yetu kutoka Dar es Salaam kwenda na kurudi zaidi ya abiria 7,000 wanatumia njia yetu hiyo. Baada ya kusema hayo, napenda Mheshimiwa Rais, napenda kuasa na kuwahimiza Watanzania wenzangu kuipenda na kuithamini reli yetu. Kwa sasa wanareli tuna kampeni ya uhamasishaji, kwa maana tunapita sehemu zote ambazo reli yetu imepita, Watanzania kuambia hii ni mali yao. Reli hii inazungumziwa miaka 100 iliyopita. Sababu pekee Mheshimiwa Rais tunayo mpaka sasa hivi ni kwa sababu waliotutangulia waliweza kuitunza ile reli. Na sisi tungependa kwamba baada ya miaka 100 inayopita basi picha hizi ziangaliwe, lakini ukiona hiyo reli. Baada ya kusema Mheshimiwa Rais, niweze kusema tuna msemo wetu watu wa reli. Twendeni tukapande treni yetu, tuitunze na tuithamini.
Mtazamaji, kabla ya kutamatisha taarifa hii, tupate nafasi ya kuwasikiliza watu ambao wamekuwa na mchango mkubwa katika utekelezaji wa mradi huu. Kampuni ya mkandarasi Yapi Merkezi ambao ndio wametekeleza ujenzi wa mradi huu kwa kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro na kipande cha pili cha Morogoro mpaka Makutupora, ambayo leo hii tumeukata utepe kwa kuanza rasmi huduma za uendeshaji katika vipande hivi viwili vya kwanza. Ninaye hapa makamu mwenyekiti wa kampuni ya Yapi Merkezi, Dr. Edem.
Yes.
How do you feel today after reaching the milestone?
Okay, this is a very, very happy day of my life. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki SGR project. I'm very happy. And I'm very extremely pleased to have taken part in it personally. Since 2017, I have been personally following this project and also the other sections of it. So in total, we are doing 1,200 kilometers all the way from Dar es Salaam to Isaka, and today 700 kilometers have been launched with the presence of Her Excellency Mama Samia. Thanks to TRC, thanks to Ministry of Transport, thanks to Her Excellency and the government of Tanzania for selecting us to take part in such an iconic project.
Na mtazamaji, ndivyo ambavyo tunatamatisha tukio hili la uzinduzi rasmi wa safari za treni za kisasa za SGR zenye kutumia umeme kati ya Dar es Salaam na hapa Dodoma, tukio ambalo limefanyika katika viwanja vya stesheni ya SGR Dodoma, umbali wa kilomita 444 kutokea Dar es Salaam. Rasmi sasa jengo la stesheni ya SGR hapa Dodoma limepewa jina la Samia Suluhu Hassan. Ndivyo ambavyo tunatamatisha, na jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Asante na kwaheri kwa sasa.